Praise the living God. Isn't God good? Isn't God good? Hallelujah. And that's why you are here. It's not by your power or your grace or your will or your strength. It's the grace of God that has qualified you to be where you are today. And that's why the word grace means the judgment has been postponed, but now the judgment is there. Grace inakupa opportunity of a second chance. Grace inaku open a door, a window for you to have another opportunity to continue. Grace is like when the tree has been cut down. Now that tree, it has rotten, but the water, the rain is coming, and now it starts to sprout again. That is how you are. When you have been wounded, when you have been cut down, when you have been dismissed by people, when people have rejected you, but the Lord is coming again to accept you with your nakedness, with your odor, with everything the way you are. The Lord is comforting you. Then you come up again. Then he refreshes you. If you understand the power of grace, you will never even talk about anybody. Because grace, even me and you, we were not fit. Hallelujah. Praise the living God. And that's why in Romans chapter number 3 verse 23, it talks about after all we have sinned, we have been away, we were away, nobody accepted us. We were rejected. We don't have the qualification to be in the congregation of God. In fact, biblically, we need to be called the pastors. The pastors are the children who are born in a way whereby it was not accepted in the community. Do you know when a girl gets pregnant in such a families, like the prominent families, msichana akipata mimba kwa familia zingine zile kubwa, some of the families in fact wanaua huyo mtoto. Si mnajua? Kwanza watauliza umezaa na nani? Umezaa na mtu fulani. There are some communities ukizaa mtoto huko wataua. They will not accept. There are some royal families, they will disregard that child or they will expel that child outside the community. Kama ni inheritance wanamdisqualify. So after the sin of Adam and Eve, we were rejected. We were chased out of the territory of God. And now the God who is full of love, he looked down and then he said, whom can I send down there? Because he has been sending the prophets, he has been sending the men of God, he has been sending everybody. No one has achieved to bring back man to God. And the Bible says now, he looked down, then he said, I will go myself. That's why he removed his godliness. He came in a human form. He was born of a woman. The spirit that imparted Mary. And the Bible says he was born in a human flesh. It was God himself who came and dwelt in humanity. That's why Jesus was saying, now the kingdom of man, of God is within man. Praise the living God. That's why your heart now he dwells in. When you have the Holy Spirit, God is the Holy Spirit. When he went on the cross, he defeated everything. And he told the disciples in the book of Acts chapter number 2, verse 38, that the Spirit had come now upon when they dwelt together and they spoke to many tongues. When God qualifies you, no man can stand, no man can withdraw. That's why there are some blessings you are just getting them, because it's not your will. It's not your that because you know everything. It is God who has made you to be the way you are. Praise the living God. And when you humble, the Holy Spirit will come automatically to you. It does not work with the pride. When you are Ready to be corrected, when you are ready to be ashamed, it is better to be ashamed because of men. Afadhali watu wakuongee lakini ukubalike na Mungu. Amen. Kama kuna kitu siwezi aibika ni mtu kunizuia kukuja kanisani. Si afadhali uniongelee na niko ndani kuliko niko nje na uniongelee. Hapo nitapotea. Praise the living God. Hallelujah. So what is grace? Grace is qualification of you getting what you did not deserve, of you being given without your struggle. What is grace? Grace is an opportunity given to the person who was not supposed to be given. You never qualified for it. And now you are here, you have been given it. That is grace. And when we say the grace of God is sufficient to you, and we need the abundance of grace of God, we are trying to say you did not qualify to be today alive. Because some of you, you are witched some years, and the witches are saying, kwa nini mchakufa mpaka saa hii Julia? Huyu Julia, aka kamama kakali kanatembea. Na vile tuliteka mitego, wanashangaa mbona hukufi. Some of you could not be where you are, because if you can understand and somebody, God can open their spiritual eyes to see the things they did for you. My daughters and sons here, you'll be crying. So you are surviving today. It's because of the grace of God that has been sufficient to you. May the grace of God be sufficient unto your life, and your family, and your house. May the grace of God sufficient unto yourself. You shall not die, you shall live, because the grace of God abounds very much. And when you pray for those who want you to die, you shall not die, because God's grace is upon you and is sufficient. May you be covered in the name of Jesus. Even though they dig the holes, the Bible says they will dig the holes, they will lay the traps, they will hang you, they will do rejection. But the grace of God supplies. Hallelujah. Bible says in the book of Philippians, chapter number 4, that I can do all things in Christ who strengthens me. May the Lord strengthen your life. And that's why when you know the power of the grace concerning the cross of Jesus Christ, watu watakuwa wanakuongea na wewe unacheka. Mpaka mtu anakuambia, yani ni wewe. It is because the grace is sufficient. Amen. There is nothing will be hard for you. Hakuna kitu itakuwa ngumu kwako. Kwa sababu neema itafanya nini? Inatosha. Hautakuwa na shida, hata watu wakikuletea shida, hautakuwa na shida na wao. Vijana, wakati neema itakuwa nyingi ya Mungu, sio yako. Unajua, when your will is too much, is bigger than the will of God in your life, that's now you are finding the flesh is fighting with the spirit. Naweza samea? Hapana. Naweza sikiza huyu? Hapana. My choice, my right. Unaanza kuinua bendera yako ikuwe juu kuliko ya Mungu. That is the time now hautapokea neema ya Mungu. Praise the living God. But when you accept, then you come down and then I say, God, it's only you. Some of us, we have done a lot of mistakes. I remember the time, there is a time where I was, I loved so much the circumcision songs, and I was leading in front. So during the August, like now the August coming every year, every, is it leap year or eve year? Eh? Leap. Every leap year in Western Province we do circumcisions. And I was the best soloist. If you ask Tony, we were the best men there singing.
So ikifika mwezi wa 8, mimi mambo ya kanisa nawacha kando kwanza, lazima niende nimalizane na shetani, nitarudi baadaye. Sasa nikawa nimejoin the Deliverance Church. Sasa nimemalizana na kazi ya shetani, nimerudi kanisani. Pastor alinihubiri kutoka hiyo mwanzo mpaka mwisho. And the Deliverance Church in our area, it was only ndio tulianza kusikia the pastor speaking in English. Tulikuwa mizi hatujawahi kuona Kiingereza, ilianza na kanisa ya Deliverance kwetu. Na alikuwa pastor kijana na amekuja anamulika Kiingereza. Sasa tuko vijana tukakimbia huko watu wote, maana tujasikia kanisa inahubiri Kiingereza. So wale the upcoming that generation tukakimbia kwa hiyo kanisa. Kwambia alimwaka Kiingereza. Anasema, you see just a boy, the boy that I've been raising here and is the one leading the soloist songs outside here, passing through the church. Then I felt, I was so ashamed. Then what I did, instead of to be ashamed of my sins and I'm being corrected, though he took a strong attitude because I was still young in faith. Praise the living God. My faith was young. That's why some people, if you rebuke them in front of other people, their faith is still young. Those people, they will run away. And God also will, you'll be answerable to them. So kuna watu usiwa correct mbele ya watu because they are still young, immature. That's why the Bible says, Paul is saying, there are those people who are still babes, so you need to know how to correct them. Ukamuongelea tu kwa mic hivi, huyo mtu utamuona. Na Mungu anataka ukae na yeye. And that's why anybody who is in the church, when you want to correct that person, you need to pray God to give you the Spirit. If you don't have the Spirit of God, don't correct people. Because you lose those people. And the blood of their people, their blood will be upon you. Praise of the living God. And that's why when you are a leader, you are a leader by maturity of spiritually and physically. That you can learn someone before even the Spirit comes, how to handle. Praise the living God. So you need grace to every area in your life. Unahitaji nini? Neema. Na leo nataka niongelee neema kwa vitu karibu vinne kuhusu huyu Yesu wa neema. Si tunaimba ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Nani ni wa neema? Nani ni wa neema? Na kama Yesu huyu ni wa neema, je, alikaa na sisi aje? Na je, alituambia hata na sisi tukae aje tukiwa kanisani na tukiwa nje ya kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nauliza msichana yangu, vile unaendanga shule huko, unafikanga kwa darasa alafu unasema rabaka shanda rababa rebobo sasa, ama kwa staff unaendanga unaanzanga hivyo. Kwa nini? Haleluya. Yamaanisha kuna watu hapa wanaweza beba neema kwa sababu haijawa differentiate mahali penye wako, na ndio unaona unaweza kosana na kila mtu. Hebu tuangalie huyu Yesu wa neema. Yesu wa neema alikaa aje? Katika kitabu cha Luka 2:52. Yesu wa neema. Hallelujah. Jesus of grace. Luka. Vijana, mkijua Yesu wa neema huyu, hata hutasumbuana na watu. Na ninaomba huyu Yesu wa neema akuwe tu kwako. Utapenda watu ambao haitakani kuwapenda, maana Yesu ni wa neema. Mtu anisomee Luke chapter number 2 verse 52. Amen. Yesu wa neema, utasamea bure, utakubali, watakusema na huna shida, bora usimwache. Kando na huyo pigana na ndani ya Yesu achana, maana sio yeye. Paulo anasema sio mimi ninaishi, ni nani? Ni Yesu anaishi. Yesu wa neema.
Luka 2:50. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Rudia tena.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Kiingereza. Jesus of grace. Ama the grace of Jesus. Yesu wa neema.
Luke 2:52. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man.
And Jesus increased in wisdom. Number one, wakati mtu ana grow. Number one, you write down. The first thing you need when you have Jesus, pray that Jesus to give you wisdom. People should pray that God to give them wisdom. When you come to Jesus, number one, you need wisdom. The wisdom of God, when it is in you, it will help you. There is a place you don't need prayer. You just need wisdom, how you will operate in the ministry with people. When you are a leader, you need wisdom. Because you can lead people who are more mature than you and people who have more wisdom than you. But when the wisdom of God is in you, the Bible says, the wisdom of God dwell in Jesus. That's why he encountered so many teachers. The Pharisees, when you are a Pharisee, you must have to, lazima uwe umesomea vitabu ngapi? Umememorize 400 na ngapi? Before you become a Pharisee, you must memorize 400 and something books. That's why Paul was saying, I'm a Pharisee. Na ndio Paulo nawaambianga alikuwa na mke, because you cannot become a Pharisee kama hujakuwa na bibi. So alikuwa na bibi. So mtu asikudanganya ati nakaa kama Paulo, hiyo ni ukora. Paulo na Mungu walikosa, kuna maneno ilitendeka. Lakini alikuwanga na familia. So wale wanasemanga ati mafather sijui wanakaa kama kwa sababu Paulo, hakuna ukora. So unahitaji neema ya Mungu iwe juu yako. When the wisdom of God inakuja juu yako, utajua kukaa na watu. Wisdom ya Mungu itakwambia, unajua kudiscern. Huyu mtu nikienda nimwambie hii kitu ni mtu wa hasira ya haraka, so sitasema. When the grace of God is upon you and the wisdom of God inakuja, Mungu anakuonyeshanga vile utakaa na majirani. Na vile majirani wengine wanakaa tu hivyo vile unajua, na wanaongea ovyo, hawajali watoto wako, wanatusiana ovyo. Lakini wewe kwa sababu una wisdom ya Mungu, utakaaje na watu hawa ama utawafundisha aje? Hallelujah. So the Bible says God akafanya Yesu and Jesus grew. Yesu akagrow katika wisdom. Na hiyo ndio kanisa tumekosa. Wewe na mimi tumekosa wisdom. Maana kuna wisdom yenye inatakana uapply kanisani, na inatakana uapply shuleni, na inatakana uapply kazini, na inatakana uapply ukiwa kwa bodaboda, ukiwa na watu. You need wisdom. Usiwe mtu wa kuongea ongea tu ovyo ovyo. Usiwe mtu wa kunena nena ovyo ovyo. Nena unajua hapa niko wapi na mimi ni nani. Wisdom itakwambia mimi ni nani, kile unatakana ufanye na usifanye. Sasa Yesu alikuwa na hiyo wisdom, ilikuwa inamsaidia kudivide. Anajua ni saa ya maombi, anajua ni saa ya mkesha. Atikwa kwani mlitaka sasa tena tukurudie tukupigienge simu tukikwambia kesha iko, kesha iko, na sisi tumekuja kanisa? Kwani sisi ama sisi ndio tuna dhambi zaidi? Na tulitangaza hapa, secretary akasimama hapa akasema watu wakuje walale kanisani. Sasa mpaka usikie sauti ya apostle, inaonekana akili yako basi iko na shida kwa mambo ya Mungu. Praise the living God.
Unless ulikuwa na kitu changamoto na pia ukacommunicate. Lakini huku communicate ulinyamaza, uongei, hatujui ni mguu ulivunjika ama nini. How do you communicate to your senior? Because when you have mature wisdom, you will understand. But why do you, ukichelewa kazini, naonanga mtu anasikia leo sitaenda job, nasikia mgonjwa. Unaandika, unafanyanga aje? Unaandika message kwa your supervisor ama email. Na mbona hapa huwezi andika? Mbona huwezi andika, "Apostle, I'm not feeling well, pray for me, I will not come to church"? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akakuwa katika hekima, stature. Kumbe vile unaendelea kukua katika mambo ya Mungu, inatakana pia wisdom ina grow. Ukikaa na apostle, Bible inasema Yesu alikaa na hawa watu miaka mingapi? Miaka? Wewe umekaa na mimi 3 years, but kuna tautology bado iko ndani. Bado uko na utoto. Au grow. You are still immature. Bado tunakunywesha maziwa, bado tukuulize kitu, bado tukufuatilie. How will we grow? Na ndio sababu huwezi zalisha mtu. Behind you hata sioni mwenye amekufuata. Kondoo inazaanga nini? Kondoo inazaa? Na mchungaji akianza kuzaa kondoo, mchungaji mwenye huwa anachunga kondoo, alafu apande kondoo, watatoa mbegu gani hapo? Hii ni kazi yangu na mimi huwa najitetea sana. Jumanne jioni utanipata napiga kelele hapo. Niombee wenye watakuja, na wasipokuja tena utanipata tu hapa niko peke yangu naendelea. Ninangoja kondoo izae, kondoo ilete. Pastor wekako huyu. Unataka kuniambia huko kazini kwako hakuna mtu anapitia changamoto? Amekuelezea, mbona hujawahi kumwambia na si twende pastor yangu akuombee? Hiyo ndio kondoo inazaa kondoo. Sasa nakuuliza wewe, ukikwasa mmoja mwenye apostle mwenyewe ameng'ang'ana, ameacha madhabahu, ameenda akaleta, na wewe ndio unamkwasa atoke, na wewe kwa kuleta ulete. Yaani mimi nitoke Lavenda niende nitafute kondoo, na ni makosa kondoo isalishwe na mchungaji. Nimeenda nimeileta. Sasa nikiileta tena, sasa leo ninakwambia na ninakupea mtihani. Ukitaka kukwasa mtu, kwasa mwenye ulileta. Na kama apostle alileta huyo mtu, hata kama ni mchawi, wachana na mimi. Nimekupea sasa mtihani rahisi. Yeah. Sasa kwasa mwenye ulizaa. Lakini kama unajua hujazaa huyo mtu, wachana naye. Wacha abaki wangu sasa. Mimi nimekubali takataka yote na maozo yote na uchawi yote nibaki naye. Lakini ukiona huyo ndio umeleta huyo mtu, sasa msomee, akiamua akae ama aishie. Bwana Yesu asifiwe. Jesus grew in wisdom and stature. Rudia tena Kiswahili. Yesu akagrow katika
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na
tosha. Number 1, hekima. Number 1 is wisdom. Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu. Shika kichwa yako, sema Bwana Yesu, nipe hekima yako, hekima ya kunena na watoto wako, hekima ya kuongea, hekima ya maombi, hekima nipatie Bwana, ile ulipatia Yesu, ile ulipatia mwanao, roho wa hekima, maombi ya hekima katika jina la Yesu. Nipe hekima Bwana ya kuongea kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya ujinga, roho ya confusion, roho ya kuongea maneno ambayo itakwaza mtu. May the grace of wisdom be bestowed upon your life in Jesus' name. When the grace of wisdom bestowed upon Jesus, the Bible says he was even encountering the big people. Juliana, the wisdom you have is not the wisdom that you had when you were in the world. Right now you are standing before great men. It's not easy. Why do they choose you?
It is because the wisdom of God has bestowed upon you. With your illiteracy, with your no college qualifications, with whatever you are, the favor of wisdom, you have just much insight. Na God anakupatia tu mambo ya kuongea. Then people will just hear. Yeah. When you have the grace of wisdom, hautakuwa na shida. Number 2, akaenda nini? Hapo hapo tu. After wisdom, akagrow in kimo.
Kimo.
Tosha, kaa chini. Kimo ni stature. Amen. Ya kwanza nimesema hekima ama wisdom. Ya pili ni kimo, stature. Wakati huko una grow katika mambo ya neema ya Mungu, unajua kuvaa. Huwezi kuja tu na kutisha ati kumeandikwa sengenge ni ng'ombe na unakuja kwa kanisa. Huwezi kuwa kijana wewe huko na grow na unakuja kushika keyboard hapa na umetuvalia kinyasa hapa. You are a fool. This is a church. Wezi, you are a fool. Ati wewe ni kijana wa Kisima na unakuja kuvaa, umevaa kinyasa. You need to differentiate between understanding that this is the church. Vaa vizuri. I love my son Manu. Manu saa zingine anaweza amua kukaa kama mzee, akae kama kijana, anajua kujibodoa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata tu kijana ameingia kanisani, hako hapo, haogopi hata hii ni kanisa. Ama wewe unaingia kanisani na umevaa nguo mrefu, lakini tunaweza kukuona tu kutoka juu. Stature. Jesus grew in stature. Wewe ni mama, but kwa sababu watu wanavaa vitu zinawashika kwa plot, wewe naye tu na Mungu amekupa mwili, unaingia tu tena unatafuta ile ya kufinya zaidi. Stature. Jesus grew in stature. What is your stature in the church? What is your stature in the community? What is your stature in the workplace? He grew in stature. He was loved with men outside. Even when he was speaking, people loved. He grew in stature. And I doubt why people are not following you. When we say here, we are doing some contribution, you don't have friends? Mimi niko na friends mpaka kwa kanisa ya Catholic. Mimi. Wewe tukisema tunachanga, hatuoni marafiki wako wa ndani, unataka kutulima mishale tena sisi wa ndani mnichangie. Wale wako wa nje wako wapi? Wenye wanaendanga Catholic, wenye wanaendanga na hata wenye wako kwa dunia. Mtaenda kwa duka mnichukulie yangu kwa duka hiyo ya Mkisii SDA, muende kwa mtalii mnichukulie tena 300 yangu. Mtaenda nitawatuma wale watu hata wajui Mungu. Niko na wao. Muende kwa kako mnichukulie 300. Wewe wako wapi? Stature yako ni mbaya basi. Yesu alipendwa stature yake nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa differentiate stature ukigrow kama sisi wazee. Sasa mkinipata apostle amevaa kinyasa na ako kanisani na open shoes ana bounce hapa church, how will you take it? Sasa na vijana watavaa nini? And this is the church. If I cannot show my sons how to dress well in the stature of God today, kuna siku wataenda vibaya wakigrow kama pastor. Unapata pastor amevaa kinyasa na aka anakuja kanisani. Ati hii ni weekend. Hakuna. Church is a place where God is going to be called. It must be respected. So stature yako katika kimo chako unapo grow, Physically na spiritually lazima kiwe identified. Kuna vile ninaweza vaa, mimi huwa naona mke wangu, unasikia anasema leo naenda kukutana na wakubwa fulani, kuna vile huwa ana dress, namwambia vaa hivi. Kuna mahali inabidi uvae long outfit ya ofisi. Kuna msichana nilimpatia kazi mwingine na nikamtuma vile akaenda na hii mnaitanga wapi wa mama, ile nusu hii amevaa tumbo, yani ati tumbo tumbo kali na ni brown, alafu amechora scorpion. Kwa nini? Huyo mtu vile alimuona akasema go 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 go, don't come back here. Hey, toka. Nikamuuliza, wewe walikuita, Sarafina alikuita ukaenda? Akaniambia huyo mzee alifika tu na akanipigia kelele, ni kama hata alikuwa ananitaka. Unaona vile anakeusa maneno. Stature yake alikuwa amejiposition vibaya. Na nakumbuka hiyo kazi alikuwa anaenda kufanya kazi hii ya wildlife kwa mahoteli huko Masai Mara. But vile alimuona outfit yake alikataa. I lost that opportunity. Praise the living God. So your stature as you grow, woman of God, son and daughter, it matters a lot in the kingdom of God. That's why when you grow, the grace of God will only come to be sufficient, even to their neighbors. The Bible says, and I will make you to stay safely with the enemies. I will make your enemies to be in safe side with you. Some of you, you cannot argue with a neighbor because atakuroka. Kwa sababu gani? Ni wewe pia stature yako ni mbaya. Sasa huwezi kaa na huyo mtu immediately mkikosana na kuroka. So unakaanga tu umeogopa watu. Ni vile pia wewe mwenyewe unajipresent. Stature yako ni mbaya. Do you know kuna watu hata hawezi salamia jirani? Senior, hi mama, mama Jose ni aje? Mko poa? Ndio unaona mahali unakaa. Amani ni mzuri. Don't be accusing your neighbor anyhow. Lakini salamu naye lazima umsalimie. It means maturity. Your neighbor amekuja amekwambia, tafadhali, si ni neighbor? Niko na mkutano ya kanisa ya wageni na ninaomba kama majirani pia mkuje mnikalishie. Is your neighbor. Na wewe unajua hata watu wanaamini vitu ambavyo si Mungu. Lakini because that person is your neighbor, how do you know maybe during that love ndio utawawini? Na watasema si wewe utupee neno. The word you will give, stature, that is maturity. That is maturity. You are mature now. Praise the living God. So Yesu akagrow katika kimo cha maturity na grace. Yaani yamaanisha vile unakaa na miaka ukijua Mungu vile nitakana, kuna vitu lazima uache bwana. Ambia jirani wewe naye umezidi bwana, achana nayo. Yaani inatakana kuna watu nikirebuke saa hizi, anakuja hata anatoa sadaka anasema daddy, haki umenisaidia. Yaani unaleta hata sadaka. Hata ukuje uambie tu apostle, naona hiyo message umehubiri mzee, kunywa chai, haki ni mimi umenihubiri. Sasa ndio wewe unaenda unakaa chini unasema, naona mzee huyu ni kama aliniamukia. Now stature yako ni mbaya. Stature yako uko unagrow vibaya. Na vijana kama tutagrow ati tukubombeleze, tuko tunakulea vibaya. I heard something, niliona ka advert kengine, the boy when he was young, amen. That boy alikuwa akiiba baiskeli ya watoto wengine, akikuja nayo nyumbani, maneiba wakifuata wakiuliza, mama yake anaficha. The boy akaanza kuchukua vitu za nyumbani, mama yake haongei. The father akamwambia, juu wewe nikitaka kuchapa huyu mtoto wewe unakataa. Akamwambia ni sawa. Wakaendelea, the boy akaanza kuwa rude, akaanza the bad game.
Gang wakaijiingiza, wanavuta bangi, wanafanya nini, wakaenda. The time the boy alikuwa convicted into murder, alisema, before you hang me, give me a letter and make sure you take this letter to your mother, to my mother. Kamwambia mama, nilipokuwa nilichukua baiskeli ya jirani, ulinisaidia kuficha nikiwa mdogo, haukunichapa. Mama, nilipoenda nikafanya hivi na hivyo, haukunichapa, haukunikemea, uliniacha. Nilipofanya hivi na hivi, uliniacha. Sasa ninaenda kunyongwa. Inatakana tunyongwe watu wangapi? Sasa mimi kama apostle, pastor wako, vile nitakupombeleza kwa hii maneno, sikuambii ukweli. Mimi nakwambia, mimi na wewe tutakapofika siku ya hukumu, tutanyongwa watu wangapi? Watu? Lazima mjue hiyo. Tutanyongwa wote. Na mimi nakwambia tutanyongwa. Si mnasemanga kuna hukumu? Nisipokuambia ukweli, afadhali hata nikwambie mimi ninyongwe na wewe upone. Kama ni hivyo basi. Lakini hapa ukweli lazima niseme. Na mimi nauliza, si afadhali mtu mmoja anyongwe na wengine wapone? Chairman, Bwana Yesu asifiwe. Kama stature yangu na nimefika miaka ninaingia saa hii 50 kitu now, I'm going to turn almost 50 next, yeah, hapa very soon we are turning 50. Tunaenda kucelebrate a jubilee here. Now, kwa hii miaka ati bado mimi nikupombeleze, sikwambii ukweli. Now I'll be stature yangu kama kimo cha uchungaji, nimefail kama apostle, nimefail. I don't qualify. Because hata kimo vile naenda na miaka, then now I should even resign to be a pastor. Hallelujah. Na ndio unaona Yesu kuna mahali alikuwa analibuka akikutana kwamba na Mafarisayo walikuwa wanaletana juu. Vile nitaattack Pastor Milka, si vile nitaattack mtu mwingine. But huyo naye nitampea kulingana na dosi yake. Na akikataa hiyo dosi, hiyo kipimo. Amen. Sasa hakuna kipimo ingine, atakutana na hiyo kunyongwa mbele. Ataandika barua, Apostle, vile nilikuwa ninafanya hivi au kunikemea, ulinyamaza. Vile nilifanya hivi. Sasa tukifika kwa mbao, haya kanisa ya Kisima Embakasi, ikiongozwa na Apostle Masinde, vitabu iletwe. Malaika mara moja analeta vitabu. Haya, number 1, tunaanza na charity. Wataanza na chairman. Chairman James Nyingi, pita huku. Haya, umesimama kwa mbao. I'm talking about the stature in Christ. Then wakiita hiyo majina sasa, amen, si record yako iko. Sasa ikakundulika kwamba chairman kuna siku alifanya makosa na apostle hakumwambia, sababu kiongozi kuna vile anakuwa rebuked. Hakumrebuke kama kiongozi, hakumuita, alimwambia tu hiyo maneno imeisha, wewe tuendelee. Sasa chairman akimaliziwa kesi yake aambiwe ni ya kunyongwa ama ni ya kunusurika. Chairman atasema hivi, si kuna hiyo mkono ya una jambo la kusema, si watu wanafanyanga hivi. Sasa hiyo jambo la kusema ataambiwa, sema sasa mimi sikuwa pastor. Si pastor ndio huyu. Mbona yeye hakuniambia? Na wanasema na ni kweli. Anasema basi weka hapa kidogo, acha tu postpone. Pastor, kwa nini ukuwa unapewa hii watu ukweli wao kulingana na vile ako? Kimo kinapeanangwa na mtu kulingana na, mimi nakuuliza, mtoto anaweza kula nyama? Mifupa anakula. So huyu ilitakana nimpatie dosi yake kulingana na yeye. Watoto wadogo, vijana, tuko na dosi yenu.
Sasa ukitoroka dose tusikupatie, basi kuna kunyongwa itapatikana mbele. Mimi nakwambia utafika 50 years utakumbuka apostle. Utafika 50 years ama 40. Sasa hiyo unakanyaga chini, baba naomba huyu mzee asiniache, naomba huyu bibi asiniache, baba naomba Yesu mfalme akiniacha na watoto nitafanyaje? Mungu atakwambia apostle alikuwa pale, na kwa sababu ulikataa hii dose. Fred, unasikia? Huyo bibi unafikiria saa hii ati unataka kucheza na yeye, mtafika 50 na anakuachanisha hapo. Na kwa sababu hukusikia hii yangu, hata uende hata kwa waganga wakusaidie, atakuacha. You will be more embarrassed than desperate. Praise the living God. So kila mtu kimo, your stature matters a lot. And that's why Jesus was operating in his stature. That's why angepata mtu amefanya dhambi nyingi na anamsamea saa hiyo. Alikuwa anaona huyu ni mtoto. Saa zingine ukiona mtu anafanya makosa hapa namsamea, mimi naandaza huyu mtu ni mtoto. Sasa muachane tu na mimi. Bado, lakini wewe jaribu uone. Vile unataka kufanya tu, hebu jaribu hata sekunde. Utafikiri ni mkokoteni imekupitia ile ya kutoka nini Chokoro. Hata utaamini. Wewe jaribu uone. Usinipime nani? Usinipime. Jaribu uone. Tena wewe nitakusimamisha hapa bila kukuochi na watu, nitakuleta straight hapa. Nitakupiga msomo tu mbele ya watu. But kuna watu atafanya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, tuko tu na yeye. Na sitakuwa namwacha, nitakuwa namuonya kulingana na kimo. So ujuenge pastor wako, Mungu amempea neema pia kujua akili yako na roho yako. Ya mwisho, kimo, hekima, kimo na nini? Ya kibali. Angalia jirani yako, mwambie pokea kibali. Mungu asipokupa, if the Lord does not give you favor, my friend, wachanga kusema ati oh, Baba naomba kibali chako, kibali. Wacha nikwambie, utaimbia hewa. Omba kibali kwa watu, upate kibali kwa Mungu na upate kibali kwa, na wasema na kanisa, upate kibali kwa Mungu na upate kibali kwa nani? Wacha kuchukia watu wewe. Wacha kuona wewe unaweza ishi peke yako. Unahitaji watu, unahitaji wachungaji, unahitaji kutembea na kukaa na wenzako. Hautaishi hapa dunia. Yesu alipata kibali kwa Mungu na akapata kibali kwa wanadamu. Wanadamu ndio wako na pesa bwana. Wanadamu ndio wako na kitu. God will use men to bless men. And even the devil will use men to curse men. So you need favor from people. Don't isolate yourself. If you don't work to work as a team and to cooperate, now the favor of God, you will not find it, because the Bible says Jesus had to get favor from God and he had to get favor from men. You need the favor of men. Some of you unalala njaa kwa sababu favor yako na binadamu ni mbaya. Hata mtu akipata pesa unaanza kusema hata hizi ni za majini. Sasa wewe, kuna siku tulikuwa tunaishi mahali na kuna mama alikuwa anauza pombe. Mimi nakwambia tunatoka sasa kufanya uinjilisti, tumetembea tunaingia kwa hiyo nyumba na rent ilikuwa 800. Landlord anakuja anasema, mnasikia? Naenda kufunga hiyo nyumba yenu. Mnatembea kazi yenu tu. Nyinyi ni vijana wadogo, tafuteni kazi mfanye. Na unajua walikuwa wanasema ukweli. Alafu pastor mwenye tulikuwa na yeye, huyo pastor hajui sisi ni vijana. Tukisema tunaenda kutafuta kazi, tungali vijana, anasema Mungu amewaita. Pastor, ukipata pastor mjinga kama huyo, ninasema ni mjinga kwa sababu alinipotezea wakati. Umewahi kuona mimi nakwambia kuja tuende uinjilisti?
Mimi vijana, umesikia Fred nikikwambia nifuate uinjilisti, Mungu amekuita. Fuata mimi, utalala njaa wewe, niangalie tu hapo. Wende ufanye kazi. Mimi mtu asinifuate. Ni mimi nimeitwa nihubiri. Sio vijana hapa, fanyeni kazi na nini. Huyo pasa alinichanganya. Hata Tony alikuwa na Tony naye wakampea kangoma kadogo. Yeye ndiye alikuwa anapika kangoma kadogo. Huyu kijana hata naye sasa ndio wakampoteza, hata angeenda angemaliza shule vizuri. Sasa huyu nakataa roho kama hiyo haitawahi kukupata kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna watu usipopata kibali kwa Mungu atakupoteza. Hello, I go back to wisdom. Tulipotea. Tulipotea. Hallelujah. Upate kibali kutoka kwa nani? Kwa Mungu na wanadamu. Elewa masaa ya wanadamu na elewa masaa ya Mungu. Sasa ukiwa na kibali ya Mungu utajua masaa ya Mungu. Leo ni Jumanne. Before niingie kwa nyumba yangu, nipitie kanisani niombe na niende. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukipata vijana wapumbavu, wewe unaona kijana ambaye sasa nilikuwa nakuuliza wewe, ukikosana na mimi ama ukikosana na mtu mmoja hapa, ama wewe ni mama ama kijana, si mimi ndio baba yenu? Amen. Mimi nakuuliza, kwa hiyo nyumba yenu mkikombana, mbona hujawahi toka ukasema siendi kwa hiyo boma eti kwa sababu tumekombana na ndugu yangu? Mbona unaendanga tu? Kwa sababu gani? Baba ni mmoja, mimi na mama yako hatujakukosea. Wewe umekombana na ndugu yako, alafu wewe unakataa kuja kanisani. That's you. Wewe unataka kujiletea shida. Unajiisolate kutoka kwa boma yenu na mtu hajakuisolate. Mimi sijafukuza mtu na sifukuzangi, na hata ukingoja sana siwezi. But wewe usiwe na issue na mwenzako then ukatae baba yako na mama yako. No, I'm the final person mwenye unaweza sema baba alisema kanyaga frame toka. Nayo ukiona kabla nikwambie hivyo, sijui itakuwa 2100. Hebu fanya hiyo ni mwaka ngapi? 2100. Upate kibali kutoka kwa Mungu. May you get favor before God and man. Watu watakushikia nguo. Ukitaka kujua kibali ukipata kwa wanadamu ni hii. Angalia story ya nani? Esther. Amen. Saidianga mtu kama una uwezo, especially mwenye ako kanisani. The Bible says Esther, Mordecai alikuwa mchomba wake. Amen. As I finish. Now Mordecai in the book of Esther, Queen Esther chapter 2, chapter 1, hiyo story. Wakati alikuwa mchomba yake, Mordecai alikuwanga watchman kwa mlango. Kwa mlango ya nani? Ya mfalme. Na mimi nimefanya kazi ya watchman, najua vile inakuanga embarrassed. Saa zingine mtu anatoka huko, hata ndiye anafika na gari, anaanza kusema nimepiga honi sana, mlikuwa mnalala, anapigia mkubwa. Ha, maskari walikuwa wanalala nini? Tunaharasiwa. That's why usiwahi harass watchman. Watchman akikwambia andika hapa, fanya hivi, sikiza tu. Nimekuwa kwa hiyo hali najua. Sasa Mordekai alikuwa kwa hiyo mlango. Sasa yeye akasikia kuna opportunity. Na alikuwa amekaa na mtoto wa dada yake anaitwa nani? Esther. Na akasema hiyo opportunity, wacha nifanye nini? Opportunity ya kwanza, wewe vile unapatanga opportunity, unakumbukanga nani? Na ndio saa zingine inatakana ukaange kujiuliza. Saa zingine mambo wakati inalipukanga inakuwako magumu. Mimi saa zingine nikikuombea, Roho ananiambianga, na wakati amekuwa huko, umewahi ona akakuja akaita mtu fulani kwamba kuna kakibarua mahali. Hata kama ni kuongana, si tuambie ni 3,000.
Tuongane huyo mtu na fulani aandikwe kazi. Wacha nikwambie, jaribungu mahali Mungu atakufungulia. Make mtu mwingine mwenye hana kazi apate. Umejitoa kwa ngori. Sema umejitoa kwa ngori. Jaribu. Acha mwenyewe aende haribu. Wale mnakuanga mahali, Mungu atakapokufungulia ukaingia mahali, ita huyo dada, muulize, kuja kwa apostle. Apostle, tafuta watu wawili wenye hawana kibarua, lakini supervisor anasema atataka kitu, ni sawa. Enda kwa supervisor, ongea na yeye, malizana na yeye. Mimi nakwambia Mordekai opportunity ya kwanza alipeleka kwa nani? Kwa Esther. Na ninakwambia mtoto wa kisima, nitakujua kwa hiyo tabia. When God opens a door for you, number one, mambo ya Mungu niulize. Apostle, yangu ya rent ndio hiyo nimetuma. Apostle, 10th ndio hiyo pa. Apostle, una mtu anaweza fungua mitaro. Wale mlifungua mitaro, niambie watu wangapi uliandika. Wale ulifanya hii, niambie watu wangapi uliandika. I come back as your father. How are you helping your brothers? Because here we are brothers and sisters. Wewe pata kibali kwa mandugu zako. Pata kibali. Saa hii kuna ndugu yako hako hapa, ako analala njaa na mimi ndio najua. Tukisema kila wakati mnafanya shopping ama umepata kakitu, tulisema kujanga na sabuni, kuja na sukari nusu na majani weka hapo. Itaendea huyo mtu. Na wewe kwa sababu utapeana mara pili tatu, unasema watu wengine hata hii kanisa hata ni kama mimi sitachoka sababu huyo ni mtoto wangu. Lakini wewe leta uweke hapa. Utaona vile itapotea. Kwani mnawekanga hapa mnaipatanga tena? Inaendanga kwa mtu na inaendanga tu hapa ndani. Hata iendangi kwetu. Ama tunabebanga. Watu wabebangi. Chair lady ndio inapoteleanga tu hapa. Sasa Mungu akikusaidia ununue sabuni tatu, si ulete moja. Na hiyo tulisema inatakana from the heart so that ukue kama Mordekai aliyesaidia Esther. Sasa Esther wakati alisaidiwa, Bible inasema akapata kibali mpaka juu ya wale ambao walikuwa wanawahudumia. Unaona mko kwa competition, lakini wenye wako wanakuhudumia tayari wameanza kuselect. Na wasichana walikuwa sijui over that. But Esther akapata kibali juu ya wale ambao wanawatengeneza. Mimi nakwambia unahitaji kibali kwa watu. Akapata kibali kwa wale wenye wanatengeneza, wakasema akasichana. Kuna mtu alikuwa anaitwa Haman. Alikuwa amejua wake na ndiye alikuwa prime minister wake, ataenda through. Akamaliza kwenda kuchaguliwa. Ilikuwa mfalme amekaa hivi chini kwa kiti, wasichana wanapita. Kitambo ilikuwa unapita kutembea kwako nini. Ukienda kama Waluhya huko Western Bukusu, walikuwa wanaweka msichana anaambiwa atembee kutoka kwa hiyo nyumba kama wanataka kumuoa mpaka hiyo nyumba ingine. Vile unapita na unakanyaga, wasee watasema ako sawa. Lakini ukisikia wasee wanasema tutarudi, ni kutoroka wanatoroka. So tabia ya kutembea ndio walikuwa. Na watu wengine ukiona watoto wetu hawaolewi ni tabia ya kutembea. Mtoto ameacha tumbo nje. Sasa wewe kama utaacha tumbo nje na uolewe kwa boma yangu, na mimi nishaona tumbo yako, si ufiche sasa. Ficha tumbo. Sasa nitakuwa nasimama sasa nashindwa na huyu, si nilikuwa naonanga tumbo yake. Ama wewe mama uko na tumbo nje, sasa na kijana ameona tumbo ya mama already. Si ni laana? Pata kibali kwa watu, kibali kwa Mungu, kibali na watu. These are serious business. When it comes here, I have no compromise.
Tukikutana nje tucheke, na hata hutawahi sikia nikakuuliza yangu inaishianga wapi? Wapi? Nimepewa ruhusa kuzungumzia hiyo hapo. Nikitoka hata mimi ni raia. Na ukiona makosa hata pia nikujie niambie apostle, ulikuwa umevaa longi na tochi ilikuwa nyuma na wewe ni pastor. Nitatubu. Nitaenda kuuliza mama, longi ilikuwa imeraruka na uniambie. Kama unanipenda, you will correct me. Ukiona mtu akurekebishi, huyo mtu hakupendi. If a pastor does not correct and rebuke you, does not love you. But if I have Father's love, I must show you the truth. Come back to me. Na kuombea ulinzi kwa jina la Yesu. Wacha walinzi watumwe kwa nyumba yako. Wacha walinzi watumwe kwa kazi yako. Wacha walinzi watumwe. Naomba roho ya ulinzi, walindwe, ulindwe, ulindwe kwa jina la Yesu. Haleluya.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Tunahitaji kupiga kelele hapa. The more you come for prayer, the more now your enemies are deserted. The more you pray, the more God will send the protection. Simama kwa miguu yako, ambia Bwana, nijengee ukuta kwa jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Bwana, nijengee ukuta. Nahitaji ukuta wako. Inua mikono yako, ambia tu Bwana, nijengee ukuta. Nahitaji ukuta wako. Nahitaji ukuta wako Yesu, nijengee. Nijengee ukuta Yesu. Wewe ni mwamba wangu. Oh Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa. Yesu, oh, ni wa neema. Yesu ni wa neema kubwa. Yesu wangu,
Yesu ni wa neema kubwa.
nijengee ukuta. Wewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, huyu Yesu ni wa
Inua mikono, mwabudu Yesu.
kubwa.
Unajenga ukuta. Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Kama sio wewe, Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Piga mikono yako. Maisha yakiwa magumu, wewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Watu wakinikataa, wewe ni wa neema yawe kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Inua sauti yako. Mambo yakiwa mabaya, wewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Maisha yakiwa magumu, wewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Kifika mwisho Baba, wewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu, ukuta ukibomoka, Baba ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Mahali nimefika, ewe ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Kifika mwisho, yewe ni wa neema Baba kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Kifika mwisho, Yesu ni wa neema Baba.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Yesu, shimo yakichimbwa, Neema kubwa.